Mwaga maji.
Tumwage maji wazee.
Mwaga maji.
Bwana hili
Ndio, ndio, ndio.
Mwaga maji. Mwaga maji.
Nipashe.
mwanga wa jamii huo bwana wewe.
Nipashe linasema mchakato wa kupasua majimbo 7 rasmi rasmi.
Majimbo 7 piga msumeno.
Sasa mikoa ya Pwani na Kusini imebaki kimya.
Ndio.
Vita ya ubunge yanukia kwa makada wa vyama katika majimbo mapya. Sasa majimbo mapya mtajiuliza ni yepi ambayo tayari yanaanza kupasuliwa.
Tunaomba kuwajua.
NEC, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, imeanza mchakato wa kuchunguza na kugawa na kubadili majina ya majimbo, na tayari majimbo yamependekezwa kugawanywa ikiwemo Mbeya mjini.
Ndio. Ah.
Mbeya mjini, mengine ambako vita ya kuwania ubunge inatarajia kuelekezwa na makada wa vyama vya siasa ni Dodoma mjini, Kigoma mjini, Simanjiro, Mbarali, Serengeti na Solwa.
Okay.
Hayo majimbo 7.
Saba kwanza haya yanaanza kunini kumegwa.
Niliona mchakato wa kuligawa jimbo la kidogo, yani sehemu mchakato kwenye kikao wakiwasilisha sasa halmashauri, wale viongozi wa halmashauri wanawasilisha kwa viongozi wa wilaya, yani kuna protocol zake fulani.
Ndio. Ndio.
It's very interesting ndugu zangu. Sio kitu ambacho kama ninavyofikiria, kumbe nikaona jimbo la Mbeya vijijini limetajwa hapo eh?
Uyole. Si ya Mbeya mjini, Mbeya mjini.
Mbeya hapa imetajwa Mbeya mjini.
Vijijini bana wamelipasua mara mbili.
Vijijini pia.
Haijatajwa hapo.
Hapa haijatajwa, hapa imetajwa Mbeya mjini.
Hapa wamelitaja Mbeya mjini. Labda nalo inawezekana kwa sababu si ndio watachukua orodha yote. Umeona ila Mbeya vijijini wewe?
Nimeona jinsi hoja zinavyojengwa na wake hii inawasilishwa katika ile baraza la madiwani.
Alafu wanajadili idadi ya watu walioko pale.
Wanajadili idadi ya watu, vigezo vilivyotumika, alafu watu wanaleta hoja zao. Wanasema kwa nini bana, kwa nini tunahitaji, wengine wanajaribu kusema kwa nini sio sawa. Yani kwa kweli ni vitu vya mantiki na nilicho kibaini havitaki siasa. Yani hapo nimegundua. Yani havitaki siasa. Vigezo vilivyowekwa nilivyovisikiliza, maana wakati mkuu wa wilaya anataja vigezo sasa kwa mujibu wa tume.
Kwamba bwana hapa.
Anavitaja idadi ya watu, si idadi ya nini, ukubwa wa nani, maeneo. Yani vinatajwa pale, alafu na zile hoja zilizoletwa zinatajwa. Alafu mnasema je, imekidhi asilimia ngapi? Wanasema 85. Imeenda hiyo. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo ukiangalia ndugu zangu, wanaangalia vitu katika namna yake yenyewe, idadi ya watu.
Ndio, idadi ya watu.
Wanaangalia mpangilio wa kata zilivyokaa. Si wanaangalia eneo, ukubwa wa eneo. Hiyo wanaangalia vitu fulani vingi vingi tu.
Sasa kama hili la Mbeya mjini ambalo linaongozwa na Tulia Ackson linapendekezwa kugawanywa kuwa na majimbo mawili na jimbo jipya la Uyole kulingana na ongezeko la idadi ya watu na uchumi. Jimbo la Uyole litakuwa na kata 13 na la Mbeya mjini litakuwa na kata 23. Kutakuwa nakumbuka Sugu alishasema likigawanywa yeye anagombea Mbeya mjini.
Sasa anagombea wapi?
Mbeya mjini?
Wapi? Kupitia chama gani?
Si ndipo?
No reform no election.
Hiyo
Sasa ndio hiyo sasa.
Anapitia chama gani?
umesahau bwana. Mzee wa
Yeah!
Sugu naye
Yeah!
wewe vipi?
Yeah!
kweli umenikumbusha bwana, umenikumbusha. Kwa
Usahau.
Yeah!
sababu kule bado.
Yeah! Twende kazi bwana.
Wewe vipi bwana?
Twende mfano mzuri, sikiza mfano huo. Endelea.
Kwa hiyo nasema hapo, umeona bwana?
Toa nondo hapo.
Kwa hiyo sasa Kigoma mjini idadi ya watu na kata 13
Umesikia idadi ya watu imetajwa? Kata hizo umesikia kata ye nani shughuli za kiuchumi.
Na masuala ya kiuchumi pia.
na kiuchumi pia.
Unaweza kukuta kwenye jimbo zimeelemea upande mmoja. Yaani maendeleo yameelemea upande mmoja. Watu wanakimbilia upande mmoja. Unakuta sehemu hii jimbo nusu kwa nusu ukilipasua watu wengi eneo moja wanakimbilia.
Wako Uyole mjini ya wapi?
Kwa hiyo naturally watu wanakimbilia nini? Huduma za msingi. Ndipo watu kuna fursa na mambo mengine yote.
Na fursa mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwingine kuna pwaya, hayasogei.
Ndio. Kwa mfano Dodoma. Dodoma litagawanywa pale kwa kaka yetu Mavunde, kwa sababu lina ukubwa, ni kubwa kweli kweli kutokana na jimbo kuwa la tatu kwa ukubwa nchini.
Hiyo lazima, hiyo lazima. Mavunde, hiyo ni kheri kabisa kwake. Sana, atashukuru sana.
Sasa lina kata 41. Hivyo linapendekezwa kuwapo kwa jimbo jipya la Mtumba litakalokuwa na kata 20, huku Dodoma mjini likibaki na kata 21.
Hebu imagine, tulia hivyo hivyo.
Mtumba.
Mfano mzuri Dodoma. Nyote, hiyo uzuri hapa sisi wote wazee wa Dodoma.
Ndio.
Hebu imagine Bwana Mavunde mpaka Mtumba kule kwake.
Du. Fikiria. Utoke huko mjini mpaka
Pale mjini tu yuko hoi pale.
Hoi pale.
Mtumba.
Uende mpaka kule Mtumba.
Pale mjini pale anadaiwa vitu kibao. Hajakamilisha pale. Maji, sijui umeme unazingua, sijui vitu kibao.
Mtumba mji mpya.
Mtumba huko mji wa familia mpya huko.
Alafu ukiangalia pale kati kuna maeneo kumeshonana.
Hatari.
Hatari. Sasa vipi kule Mtumba kule?
Bwana.
Na kupya kule.
Na kule Mtumba na mji wa serikali unakwenda kule.
Ndio, sina mpya kupya.
Si ndio kupya? Upo unaenda vipi?
Upo tayari.
Kupya kule.
Na nimesikia kuna wizara inaanza kazi wiki ijayo.
Ndio, tayari.
Nani? Ando kwanza kuanzia hapa katikati kutoka mjini na Mtumba yenyewe hapa katikati unaponaje?
Bonge la gepu.
Atashukuru Mavunde nakwambia.
No life.
Atashukuru.
Sana sana. Hiyo mpigie simu ile bana, unasikiaje?
Sasa hatujajua Mavunde atajitupa Mtumba au mjini.
Athubutu. Hiyo haina jibu, haina swali hilo.
Ah, we bwana.
Sio swali hilo.
Swali gani?
Aende Mtumba akafanya nini? Akaanze upya.
Mtumba katroti wewe.
Yaani akaanze upya. Yaani achane na hizi shule alizojenga, viwanja vya basket alivyotoa hapa mjini hapa, mashule aliyofanya
Aende Mtumba.
Wewe katroti Mtumba.
kafanya vitu amefanya vitu vingi, akaanze upya.
Akaanze moja.
Katroti Mtumba.
We kuweza.
Basi ngoja tukatroti Mtumba.
Mwache.
We kuweza.
Sasa jingine ni Kigoma mjini. Kigoma mjini nalo linaongozwa sasa hivi na Kilumbe Ng'enda.
Au siasa.
Sasa hili linapendekezwa kugawanywa kuwa jimbo la Kigoma Ujiji na Kigoma mjini.
Hawa na deka hawa.
Naona deka Ujiji
Na mjini.
Hivyo nakumbuka kuna kipindi waliipasua ile Kigoma mjini na vijijini.
na mjini. Ile
Nakumbuka?
ndio.
Wakati wa Zito.
Wakati Zito akakaa town, Peter Serukamba akakaa
Vijijini.
Kijijini.
Maka yule hapo watauana.
Maana kwa sasa Kigoma kaskazini, kaskazini ile.
Kaskazini kumradhi, Kigoma kaskazini
Kaskazini ambayo kawa Zito sasa
Na
na kusini.
na kusini sawa sawa.
Hii ni lakini wamecheza tu hapo.
Wamecheza tu Kwa hiyo hapo Ujiji linatengenezwa kwa jimbo nao.
Kwa Kigoma siwezi kutia neno, sina uzoefu na Kigoma.
Jingine jimbo jipya litakuwa linapendekezwa
Na waache tu.
Hiyo tuachie jana na leo.
kugawanywa jimbo jipya kule Solwa kwa kaka yetu Ahmed Salum. Tena Ahmed Salum juzi nimemwona Dar es Salaam
Solwa.
Solwa si hapa?
yuko Solwa.
Hem, twende.
Solwa si
Solwa na Msolwa tofauti.
Solwa tofauti.
Solwa ni kwengine
Kuna Solwa na
Msolwa ndo hapo.
na Msolwa.
Msolwa.
Solwa hii ni Shinyanga hii.
Msolwa ndo hapo.
Huko sipajui huko.
Sasa Solwa kule kwa rafiki yetu Ahmed Salum, jimbo linapendekezwa kugawanywa kuwa na jimbo jipya la Itwangi litakuwa na kata 14 na Solwa itakuwa na kata 12. Sasa
Wao waende.
Mimi napenda hiyo.
Simanjiro kwa kaka yetu Ole Sendeka pia
Pasua tu.
Bwana ndawo ipasua.
linapendekezwa kugawanywa kuwa na jimbo jipya la Nabelela.
Ndio.
Wacha ile Simanjiro kubwa sana ile.
Kubwa sana, sahihi kabisa.
Wacha ipasue.
Simanjiro kubwa sana.
Kubwa mno.
Alafu kuna mifugo mingi
Na kunahitaji kuna changamoto nyingi mno.
nyingi.
Nyingi sana.
Alafu kuna migogoro ya wafugaji na wakulima nini.
Migogo.
Yaani ndio maana akamwambia tuna
Kwanza kule ndio kuna madini.
Bwana.
Tanzania yote imelala Simanjiro. Alafu kuna wafugaji kama Wamasai ndio wote wako Simanjiro.
Kama wote. Migogoro na wakulima wote.
Ya
Kama ya kumwaga hivi.
Sasa lazima pale papatikane majimbo mawili ili shughuli ziende vizuri, zigawanywe.
zigawanywe sasa.
Yaani kurahisisha utendaji.
tunakubali. Sisi haya maoni yao na hicho ambacho anataka kukifanya kwa namna ya kipekee kwa ustawi wa wananchi, watushirikishe tu, sisi tuko nao.
Ndio.
Ina tija hiyo.
Tuko yana tija
Ina tija.
Watushirikishe.
Ina tija.
Sasa humu ukiangalia wanasema mikoa ya pwani na kusini imebaki kimya bado haija.
Na inakuja.
Kurasa za magazeti.